Ya Mungu, Mungu anapasua njia 12 katika bahari. Mwana wa Israeli wa kwanza anataka kupita, akitazama hamuoni Benjamini, hamuoni kabila la Yusufu. Anamwambia Musa, sisi mataifa 12 ndugu, hapa tulipopita katikati kuna bahari. Mwambie Mungu wako katika kila njia katikati aweke kioo tuwe tunaonana wakati tunapita. Wale watu hatari. Sijapata kuona wanaume wabaya kama wale. Wale watu wana hatari, Sheikh. Wale ndio walimwambia Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, hatukuamini mpaka tumuone Mungu uso kwa uso. Na sio uso kwa uso tu. We Musa unaweza ukatengeneza dude ukatuambia Mungu wewe. Huyo Mungu lazima akumbane na maswali kwanza, akijibu utajua Mungu wa kweli. Eishe Musa alienda mlimani kumwambia Mungu, wale jamaa wanataka jambo haliwezekani nini, wanataka kukuona. Sasa wewe shida, wewe usisema lan tarani, mimi sionekani. Fa in istakara makana fasawfa tarani, lakini tazame kwenye jabali, kama pakitulia nitakuona, wewe uonekane. Mungu tutafanyaje? Akawaambia Jumamosi, waambie mimi nakuja jangwani, wajiandae huko. Mungu naye anajua kujibu watu. Musa anawaambia wana wa Israeli, Mungu Jumamosi anakuja, jiandaeni. Wana wa Israeli kila mtu kachukua daftari kaandika matatizo yake. Kwa nini mimi naumwa? Kwa nini mimi mfupi? Kwa nini mimi maskini? Wanamsubiria Mungu atoe majawabu haya. Swali ala nabi. Basi saa 7 imefika, watu wamejipamba, jua kali, Mungu atokee. Saa 8 Mungu atokee. Kaambia Musa, vipi bwana, ulifika ile safari? Kaambia nilifika. Mungu yuko wapi sasa? Muda unakwenda. We Musa muongo, si tulikwambia we. Palipotulia kidogo, Mungu akaleta tetemeko moja la hatari sana. Aliyekuwa mlemavu mguu mmoja, mguu wa pili ukaongezeka. Aliyekuwa anaumwa mwingine kafa pale pale. Watu wakatawanyika vibaya mno. Kisha pakatulia, wakamuuliza Musa, mahia nini ko? Si tunataka Mungu, wewe unatuletea nani? Musa akamwambia huwa Allah, huyo ndo Mungu. Sasa kainua mguu wake wa kulia kaeka chini, bado wa kushoto aweke chini, aanze kutembea kuja kwetu. Wakamwambia Musa, kama Mungu anakuja kwa staili hiyo, mwambie si tushaamini yupo. Na mguu mmoja mwambie upandishe taratibu juu. Swali ni Mtume Muhammad. Kwani Mungu naye fundi ujue. Anajua namna ya kukaa na sisi waja wake. Swali ni Mtume. Sasa wana wa Israeli wakapita katika zile njia. Swali ambalo unapaswa kujiuliza, kwa nini Mungu amwambie Musa kimbia, asiteremshe jeshi? Fina lanahdiyannahum subulana. Wanaofanya juhudi ndio Mungu anawapa njia. Wewe una shida na gari, unakuja kuswali asubuhi hapa, uondoke mpaka saa 2 usiku unaleta istighfari, Mungu naomba gari, utapata? Huwezi kupata kwa sababu Mungu hatoi kwa staili hiyo. Nenda kachukue tray ya mayai, chemsha, pita Kinondoni, mimi nauza mayai, mwambie Mungu nipe gari kwa biashara hii. Leo utauza tray moja, kesho la pili, baada ya mwezi umefungua muuza mayai maarufu na fremu. Mungu anakupa gari kwa staili ile ambayo wewe umemuomba. Lakini wewe hujaoa, hujaolewa, unasimama usiku unamwambia Mungu nijalie mtoto wa kiume, utapata? Na kiamu laini unaswali, Mungu naomba mtoto wa kiume, utapata? Na kama kweli umeomba hivyo, asubuhi unakuta mtoto kitandani analia ng'aa, utamchukua? Umeomba nao mchunga wa Mungu sio staili yake kutoa kwa staili hii bwana. Oa, shughulika, mwambie Mungu naomba mtoto. Lakini imani, cha pili imani. Imani ya kuuza mayai, kuuza karanga, kupata gari unayo? Mimi niulize Waislamu hapa. Mimi niseme leo naongoza dua ndani ya siku 7, mwenye shida ya gari Mungu atakuwa kashampa gari. Haya maneno kifuani mwako yanasemaje sasa hizi? Inawezekana, inawezekana siku 7 kupata gari? Jipime mwenyewe, inawezekana? Unasema mwenyewe haiwezekani. Siku 7 Mungu anipe gari. Afadhali angekuwa Bakhresa. Lakini Mungu, yani unaamini Bakhresa anaweza kukupa, unashindwa kumwamini Mungu aliyempa Bakhresa. Mimi ndo maana tablighi nawapenda, wana imani sana. Walishawahi kunitoa siku 40, naambia nyumbani hamna kitu, anasema Allah yupo. Hawa wanaume shekhe. Tablighi mmoja na mkewe na watoto wawili shekhe. Anamwambia mkewe, kesho nikimaliza kuswali jaura na kuswali asubuhi na kwenda jaura siku 40. Mkewe akamwambia ukitoka na mimi natoka. Akamwambia wewe unakwenda wapi? Akamwambia siku 40 urudi na chochote zaidi ya inshallah.
Mwanamume katoka siku 39, mwanamume naye mwanamke katoka siku 40, afika nyumbani nakutana na kufuli mlangoni. Anakwenda kwa majirani kuuliza, anaambiwa ulipotoka tuna mkeo katoka. Kauliza, je, ulimuona katoka na watoto? Wakamwambia hatujaona kutoka na mtoto hata mmoja. Ina maana aliwafungia ndani watoto siku 40 kumkomoa mumewe. Tablighi yule anakwenda kufungua mlango mkubwa, anakwenda kufungua chumba cha watoto. Wallahi wa billahi wa tallahi, anakutana na watoto ndio kwanza wanaamka kutoka usingizini. Mungu aliwalaza siku 40 kumnusuru mja wake kwa imani aliyokuwa nayo.
Allahu Akbar.
Cha tatu kusoma sura 4, Alam nashraha, inna atainaka, qul huwallahu, idha jaa. Cha nne utakwenda kufanya kafara nyumbani, nitakwambia ndani ya siku 7 na Mungu atakujalia unalolitaka. Tuseme inshallah. Naomba tutengeneze imani kisha tufanye dua sote kwa pamoja. Tia nia sasa, tukiwa katika mwezi mtukufu na masiku matukufu haya, mwambie Mungu kile unachokitaka, wala usiogope. Umefukuzwa kazi, mwambie Mungu chochote unachokitaka, mwambie. Inna atainaka, qul huwallahu, idha jaa. Tutafanya dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Sema astaghfirullah mara 11. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Inshallah ukishafika nyumbani ndani ya siku 7 hizi, naomba katafute kondoo ama mbuzi, chinja kama tunavyofanya siku ya Eid al-Adha. Ukishachinja, nataka umwambie Mungu, hii damu natoa kwa ajili yako, hii nyama natoa sadaka kwa sababu ya dua ambalo tumefanya kule Mtambani kwa Imam Suleiman, na wewe ile nyama usilegawa kwa maskini. Kwa nini nakwambia ukachinje? Nakwambia uchinje kwa sababu tukio kubwa la Ibrahimu alayhi salam, wakati anataka kufanikiwa. Ibrahimu alipata mtoto akiwa na miaka 90, hana mtoto uzeeni. Mungu anajalia anapata mtoto tu yule, Mungu anamwambia usiku mchinje. Wewe unaweza? Yaani anaomba mtoto mwisho wa miaka 90, Mungu anampa mtoto, kisha anamwambia Mungu anamwambia kamchinje. Ibrahimu anachukua kisu anakwenda kuchinja. Kile kisu kinagoma zaidi ya mara 4. Kisha Mungu anamwambia usimchinje mtoto, nilikuwa nakujaribu. Mimi na mtoto wako unampenda nani? Mapenzi yako yapo kwangu mimi kushinda mtoto wako. Chukua kondoo huyu sasa uchinje. Anashushwa kondoo, Ibrahimu anafanya kafara ya kuchinja kupitia yule kondoo. Na ndio maana ukienda Maka ibada haziwi sawa, sharti uchinje. Ukipata mtoto wako siku 7 na kuendelea, Mtume anasema mfanyie hakika, mchinjie. Kwa nini? Faswali lirabbika wanhar, swali kisha chinja. Nini kinatokea? Inna shani'aka huwal abtar, anayekuchukia ndio mambo yake atamkatikia, anayekufanyia usda usda zitarudi kwake. Huwezi kuchinja, tafuta mtoto yatima, tafuta maskini sikukuu hii, nenda kamvalishe nguo, pesa, toa pesa ambayo wewe itakuuma katika nafsi yako. Mwambie Mungu, nimeumia nafsi yangu kwa kutoa pesa, nifanyie jambo la kwangu ndani ya siku 7. Huwezi hilo. Msikitini kwetu hapa tuna ujenzi, na hili ndio nataka tukitoka hapa ndani ya masiku haya tuwe tumelifanya wenyewe. Tuseme inshallah, tuseme inshallah. Kafara yetu tutafanya ndani ya msikiti, tunatoka hapa tuwe na uhakika kusubiria majawabu ya Mungu tu. Na wallahi kama Mungu hajajibu hawezi kuwa Mungu mwenyewe. Kashasema faliyastajibu li waliyuminu bi, mkitaka nijibu dua zenu fanyeni nini ya kwangu. Sasa kama sisi tutafanya ya kwake, hataacha kutojibu sisi. Inna Allaha la yukhliful Mungu anatimiza ahadi zake siku zote. Kwa hiyo sisi tutapofanya, Mungu naye atafanya, tuseme inshallah. Kwa hiyo tutaifanya kafara kwa pamoja sote msikitini, kila mtu tuseme inshallah. Nyanyua mikono juu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi, waja wako tumesimama na kukaa katika msikiti wako huu tukiwa katika masiku matukufu, katika mwezi mtukufu, siku ambayo ya Rabbi tunaiendea siku ya kusamehewa madhambi yetu yote. Ya Rabbil alamin, siku ambayo Ibrahimu alitaka kumchinja mwanawe. Rabbi, na sisi siku ya Ijumaa ndio siku ambayo bora katika wiki, ndani yake kuna saa mja haombi chochote isipokuwa unampa. Rabbi, na sisi tukutanishe katika saa hiyo. Tulioswali na kukaa katika msikiti huu tunanyanyua mikono kukuomba ya kwetu ndani ya siku saba. Rabbi, na wewe jibu ya kwetu. Mtume alikuwa anakuomba asubuhi mpaka jioni unampa majawabu, na sisi tunakuomba ndani ya masiku haya kabla kuisha siku tukufu ya Rabbi utujibu. Tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Allah, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Ar-Rahim, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako la Al-Malik, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Quddus, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako As-Salam, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Mu'min, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Muhaimin, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Aziz, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Jabbar, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Al-Mutakabbiru. Ya Rabbi, umeumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Mbingu zimesimama bila nguzo tunazoziona. Hapa tulipo una uwezo kudondoshea kipande cha mbingu, lakini unatustiri kwa sababu ni satara. Ulimuumba Adamu akiwa hana baba wala mama, ukamuumba Hawa kutoka kwa Adamu akiwa hana mama, ukamuumba Isa akiwa na mama wala hana baba, ukatumba sisi tukiwa na baba na mama. Uliweza kumnusuru Nuhu dhidi ya jahazi, ukamnusuru Yunus katika tumbo la samaki, ukamnusuru Ibrahimu dhidi ya moto, ukamnusuru Musa dhidi ya majeshi ya Firauni, ukamnusuru Isa dhidi ya Wayahudi wasimuue, ukamnusuru mtume wetu Muhammad na swahaba wake katika pango. Rabbi, kila atakayesimama na kutoa sadaka yake kwa ajili ya msikiti, mhifadhi kwa hifadhi ambayo umehifadhia maana kwa matukufu ya Qur'ani, mstiri kwa stara ambayo umestiria maana kwa matukufu ya Qur'ani, mlinde kwa lindo ambalo umelindia maana kwa matukufu ya Qur'ani. Asiyekuwa na kazi katika sisi mpe kazi njema, mwenye kazi katika sisi mdumishe katika kazi yake, asiyekuwa na biashara katika sisi mpe biashara njema, mwenye biashara katika sisi mdumishe katika biashara zake, anayefanywa husda makazini muondolee mahasidi wake, anayefanywa fitna katika kazi zake muondolee mafitini wake, anayefanywa husda katika biashara zake muondolee mahasidi wake, anayefanywa fitna katika biashara zake muondolee mafitini wake. Ya Rabbi, tunachokitoa kwa ajili ya wazazi wetu waliotangulia makaburini, nasi ipo siku tutakwenda katika mwana wa ndani, kama sio sasa ni baadaye. Ya Rabbal Alamina, tujumuishe na waliowema waliotangulia kwenda makaburini. Rabbi, watoe mashehe wetu katika magereza yote, mpe mama uvumilivu na ukubwa na ujasiri wa kuwatoa mashehe. Hakuna wa kufanya haya isipokuwa wewe ya Rabbal Alamina. Sisi ni wakosefu, tunatubia kwako. Usitazame uchache wa sadaka tunayoitoa, ukitazama hilo hutojibu dua zetu. Usitazame udhaifu wa imani tulizokuwa nazo, ukitazama hilo hutojibu dua zetu. Ya Rahmani ya Rahimi, mikono tumenyanyua. Ya Rahmani ya Rahimi, tunayoyataka wewe yajua. Ya Rahmani ya Rahimi, jitufaa kiyama na dunia. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwambie Mungu kipande iko shida zako. Mungu anapotaka jambo anasema kuwa, basi linakuwa. Na wewe mwambie Mungu kupitia siri ya herufi hizi ulizoumbia, kitu chochote katika jua aliposema kun fayakun, Rabbi, na mimi jambo langu sema kun fayakun. Mwambie na Mungu kile ambacho utachokwenda kukitoa. Lakini mimi nakuhusia yote unayoyaomba usisahau kuomba mwisho mwema. Yote unayoyaomba usisahau kuomba mwisho mwema na kudumishwa katika swala na kizazi chako. Ndugu zako, marafiki zako kibao wameshaiacha dunia. Ipo siku na wewe utaacha maisha ya dunia, utakwenda katika maisha bora. Inawezekana hii ndio sadaka ya mwisho tunatoa, na inawezekana mimi ndio kwa mara ya mwisho unanisikia. Walishaondoka kina marehemu Riko, alishaondoka Imani Petro, walishaondoka Yahaya Hosea juzi juzi naye tumemzika. Ipo siku na mimi mhubiri wenu nitayaacha maisha haya, nitakwenda kuanza maisha yangu niliyoyachuma, na namuomba Mungu mimi pamoja na nyinyi, Mungu atufishe hali ya kuwa ameturidhia kuingia katika pepo yake. Usisahau kuomba mwisho mwema wewe na familia. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min adhabil qabr wa min ahwali yawmil qiyamah. Aladhu kalami almar'i fi tuli mahayahu.
Wahsanu ma yalqahu min ajli ukhrahu idha ma daa rabba samawati maulahu aya tayyiba al-asma'i ya man huwa Allah wa man la yusamma dhalika al-ismu illahu hani'an lidhi dinin qawimin ala duna wa man qama jawfa al-layli khawfan wa ma wana wa amsa bi dhikrillahi lillahi mu'lina aya hasana al-awsafi ya hasana thana wa ya muhsina amma al-anama bi husna aya man jana dhanban 'azima wa ma thama wa muhayyahu alwasimu mukalthima salillaha ghufrana dhunuba takarruma wallahu fil ardi huwa Allahu fis sama wallahu ma ahla thana wa ashya wal mushrikuna qad baghaw alaina idha aradu fitnatan abaina tilka al ahadith allati rawaina farduduhum allahumma khasirin farduduhum allahumma khasirin farduduhum allahumma khasirin. Ya Rabbi, nusuru Waislamu walioko Palestina. Ya Rabbi, wanusuru Waislamu walioko Palestina, wanusuru Waislamu walioko magerezani Tanzania, wanusuru Waislamu wote katika dunia hii. Ya Rabbi, tupe pesa tuweze kufanya kazi yako, tujalie mwisho mwema katika dunia hii. Allahumma nasta'tuka bima ataitana wa khudh ilaina inda hajatina ilahi wa khudh ilaina inda hajatina ilahi innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwambie Mungu kwa mara ya mwisho hapa, tumalizie dua. Ombwa anapenda watu wanaomba, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribu jibu da'wata da'i idha da'ani. Anapenda, lakini falyastajibu li, kwanza hao wananiomba wafanye ya kwangu, waliyuminu, kisha waamini na mimi nitafanya ya kwao. Semeni inshallah.